Asanteni sana waandishi wa habari. Leo ni mara chache naonekana na nadhani tuna jambo kubwa leo, kubwa na mambo matatu ya kuzungumzia kuhusiana na klabu yetu. Moja ni masuala ya kwanza ni mechi yetu ya Jumamosi tarehe 30. Ajenda yetu sisi kubwa mwaka huu ni kupata ubingwa. Ni kama ambavyo idara yangu ya habari na mawasiliano muda wote imekuwa ikizungumzia. Tuna ajenda moja tu mwaka huu, kujaribu kurudisha heshima ya klabu, angalau tupate kikombe cha 28. Lengo hilo tunalo na dhamira tunayo, na nadhani hamtakiwi kuambiwa. Dalili zinaonekana, jitihada za uongozi, benchi la ufundi, wafadhili pamoja na wachezaji wenyewe, na wenyewe wana mwelekeo mmoja. Kwa hiyo la kwanza ni hilo kwamba kulingana na ukubwa wa mechi ile, ombi letu la kwanza ni kwamba tunaomba wanayanga wote pote pale walipo kwa wingi wao. Muona hapa afisa habari anasema nataka tujaze uwanja asilimia 75. Sasa hilo ni jambo jema sana kwa vijana wetu kupata ile hamasa. Kwa hiyo ombi la kwanza ni kwamba mechi ile tuna dhamira ya kushinda, nia tunayo na uwezo tunao, lakini sapoti kubwa sana itoke kwa wapenzi na mashabiki wetu. Sisi kama uongozi, wafadhili na technical bench tunao kila siku wachezaji, tunaomba wenzetu washangiliaji basi waje pale kwa wingi ili tuweze kufanikiwa au kufanikisha jambo lile la pamoja. Huu ni uongozi ambao ni shirikishi. Kwa hiyo furaha yao ni furaha yetu na furaha yetu ni furaha yao. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, tuko tayari na vijana wanaendelea vizuri. Eneo la pili ni masuala ya kuhamasisha usajili wa wanachama. Ukiacha kuchukua ubingwa, tuna ajenda nyingine ya pili kubwa ni usajili wa wanachama na mashabiki. Tumeanza kwanza na usajili wa wanachama. Niwaambie tu wanayanga wote nchi nzima, na kama nilivyosema Haji wiki iliyopita, tunaangalia muda mwafaka kuanza usajili wa mashabiki na wapenzi, na wao ni watu muhimu. Tumeanza na hawa kwa sababu ambazo nitazisema, lakini kubwa tu kwa mashabiki na wanachama au wanayanga wote kwa ujumla, zoezi hili ni muhimu. Wamekubali twende kwenye mabadiliko. Mabadiliko ni hatua kwa hatua. Ili tufikie ngazi ya Madrid na Barcelona, tuna miaka mingine minne mbele. Lakini kama uongozi na wafadhili tumeamua kuanza na msingi wa kufanikiwa kwenye transformation. Msingi wa kwanza ni lazima tujenge nyumba yetu, na msingi mkubwa ni kuwa na wanachama na mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo nahamasisha tena, watu wamechukua vitabu, maendeleo ni mazuri, lakini kikubwa ni kwamba lazima tukumbushane kila wakati kwamba msingi wetu mkubwa uimara wa kwenda kule kwenye mafanikio, kutimiza yale ambayo yameandikwa kwenye lile kaburasha kubwa, ni lazima tuanze na huu msingi wa kwanza, kupata idadi kubwa ya wanachama na mashabiki. Tukiwa na wanachama na mashabiki wengi, kuna faida kama saba. Nataka leo nizungumze tena, nazirudia. Faida ya kwanza ya kuwa na wanachama na mashabiki kwa takwimu na kwa uhalisia, ya kwanza tunaongeza thamani ya klabu yetu. Thamani ya klabu sio majengo, thamani ya klabu popote ni idadi ya wanachama na wapenzi. Kwa hiyo ili thamani ya Yanga ipande juu, ni lazima tuwe na wanachama pamoja na mashabiki. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba thamani yetu sisi haita, akija mtathmini hapa ambao muda sio mrefu wataletwa hapa, watathmini thamani ya klabu, wataangalia idadi ya wanachama na wapenzi, na idadi sio ya kukisia. Wataka waende kwenye takwimu waone kwa majina, kwa sura, tuna wanachama kadhaa na tuna mashabiki na wapenzi kadhaa. Kwa hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, tutawavutia wawekezaji. Katiba yetu mpya inasema tutakuwa na kampuni ya Yanga ambayo itakuwa na wawekezaji wangapi? Wanne. Sasa mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo haina msingi, klabu ambayo haina wanachama na mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo ukiacha faida ya kwanza ya thamani ya klabu, faida ya pili tunawavutia wawekezaji watu wale wanne. Mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo haina fan base ya kutosha. Kwa hiyo hilo la faida ya pili. Faida ya tatu, tutawavutia wafanyabiashara, aidha ni kampuni au ni mfanyabiashara binafsi. Ukiwa na bidhaa zako, unajua kwamba ile klabu ina mashabiki kadhaa na ina wanachama kadhaa, anathamini, mtu yule anathamini, anaamua afanye kazi biashara na nani? Na klabu ile. Nitatoa mfano, mwaka juzi wakati tumeingia madarakani, kuna kampuni moja inauza vinywaji vya kuongeza nguvu kama vile Red Bull.
Kule nje Ulaya waliambiwa timu yenye wapenzi wengi ukanda huu ni Yanga, wakaja klabuni hapa, tumefanya mazungumzo, walikuwa excited, lakini takwimu hatuna. Inabakia maneno kwamba tuko wengi, tuko wengi, lakini hili sasa itatuthibitishia kwamba tuna wanachama kadhaa, tuna mashabiki kadhaa. Kwa faida ya tatu, tunawavutia wafanyabiashara, aidha ni mtu binafsi au ni kampuni ambao anazalisha bidhaa, anajua kwamba nikifanya kazi na Yanga bidhaa yangu itakwenda mbali na sisi klabu itapata nini? Itapata pesa. Sasa faida ya nne, kwa kuwa na idadi kubwa ya mashabiki na wapenzi, tutaweza kushawishi wafanyabiashara kwamba okay, mimi sasa bwana kwenye bidhaa zangu ukiwa na kadi ya Yanga na kupunguzia asilimia fulani. Tumeona tayari GSM kaonyesha mfano kwamba kuwa na kadi ya Yanga kwenda kwenye maduka yake kuna punguzo asilimia 10 nafikiri. Sasa hiyo tayari ni hatua. Kwa hiyo kuwa na kadi ya mwanachama au kadi ya shabiki itakuongezea nafasi ile. Sasa faida ya sita hii sasa ni kwa wanachama, atakuwa anamiliki ile asilimia 51 ya kampuni ya Yanga. Lakini faida ya sita kwa mwanachama, atakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa ni vyema sana watu wajue kwamba hilo ni zoezi ambalo ni muhimu na ni endelevu. Tulianza kipindi kigumu mwezi wa kwanza, lakini niseme tu nawashukuru wanayanga, tukiangalia idadi waliojisajili mpaka sasa ni kubwa. Hata kutizama tu kwenye matawi ambayo yameshafuzu vigezo, wanamshapata vyeti yanazidi 100, na kadiri siku zinavyokwenda idadi inaongezeka. Kwa hiyo mimi na imani tutafanikiwa. Kwa hiyo ajenda yetu ya pili ni kuhamasisha watu kuwa wanachama, na baada ya muda sio mrefu tutazindua utaratibu wa mashabiki, na wenyewe wana umuhimu wao, na wenyewe watakuwa na kadi ambazo zina picha na watakuwa wanatambuliwa. Lakini la tatu ilikuwa ni kumzungumzia Haji. Kamati ya utendaji iliridhia Haji kuja kwetu na ilibariki, na niseme tu kwanza hongera, kwa sababu baada ya Haji kutangazwa amekuja upande huu, wana Yanga nchi nzima walifurahia. Tukajua kwamba kumbe maamuzi ya kamati ya utendaji yalipata baraka ya nani? Ya wanayanga wote. Sasa tunaonyesha kwamba tuna imani. Mengi yalisemwa kwamba Haji imekuwaje, Haji amekuja, Haji amekuja, lakini imani ya uongozi na kamati ya utendaji amedhihirisha kwamba yeye kweli ni mwenzetu na anafanya kazi kwa weledi na amesaidia sana kuongeza hamasa pande huu wa kwetu. Sasa leo tuna tukio hilo kubwa la kuadhishia wanayanga na Watanzania wote kwamba Haji ni mwananchi kwa kumkabidhi kadi. Nadhani hilo litakuwa ni jambo kubwa, na sisi kama uongozi, sisi ni jambo la faraja. Na nilisema kwa jambo hili lazima mimi mwenyewe pia nifanye nini? Niwepo, ni hatua kubwa. Kwa hiyo naomba sio karibu unikabidhi.
Okay.
Haji kasimamishwa rasmi sasa huku Wanajangwani.
Kwa hiyo kuanzia leo Bugatti ni nani? Ni mwananchi.
Wanajangwani.
Hakuna, sidhani kama atasema mwenyewe kama aliwahi kuwa na kadi ya wanachama klabu yoyote. Nadhani sasa tumedhihirisha, na niwaambie tu kwa wanayanga, sisi kama kamati ya utendaji tunawashukuru sana kwa kukubaliana maamuzi ya kamati ya utendaji na tuendelee kumuunga mkono. Na Haji, tunakuomba tusaidie tupate wanachama angalau mwaka huu milioni 1.
Inshallah, inshallah.
Milioni 1 angalau na wapenzi milioni 2. Tuna imani kushirikiana na wenzako idara ya habari tutafanikiwa.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti. Shukrani sana.
Asante sana. Karibu sana. Baada ya hapo nawaacha mtaendelea na Bugatti na Bumbuli, muendelee na shughuli za
Aje na huku
Haji na huku.
huku huku aje tuweke sawa, tuweke sawa. Ali Hassan.
Asante sana mwenyekiti.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Shukrani. Bumbuli njoo bwana, mkutano wako leo.
Haji.
Eh?
Wewe umefurahi bwana. Cheka cheka bwana eh?
Now I'm a citizen.
Yeah.
Asante sana.
Tutaongea.
Asante.
Ya, tunashukuru. Tunashukuru mwenyekiti amezungumza masuala kadhaa ambayo
Hii kama kuweka kadi za benki.
Kuna hayo mambo mawili ambayo.
Mkubwa wa msimu ambao